Mahali popote ambapo watoto wa Mungu wako mahali hapa, na wale ambao hawako mahali hapa lakini Mungu anawajua ni wa mahali hapa, hiyo roho inaenda kupigwa ambayo inasababishaga ukame, inasababisha watu kuharibika mitaji, katika jina la Yesu Kristo, ambayo inawakilishwa kutoka kuzimu, inaitwa mauti, inakuja na mlango wa mauti, manake wasifanikiwe, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Baba wa utukufu, kabla Bwana hujawabariki watoto wako na kabla hujanifungulia kuwabariki, na hangaikia shile ile roho, naomba ile roho mahali popote katika anga, mahali popote iliposhika uchumi wa watoto wako, mahali popote iliposhika nafsi za watu wao na kuwaletea tafsiri mbaya na kunena jangwa, nasema na hiyo roho, wewe jini unayetoka kuzimu, unayekwenda kusimama kwenye anga la kazi za watu, unayenena mauti, unayenena ukame, unayenena jangwa, come out! Akiwepo Bwana katikati yetu, hakuna mtu atakayesogelea ili kanisa. Come out! Mungu alimwaga damu yake msalabani, na Bwana anapoliongoza kanisa hakuna mwanadamu, hakuna kuzimu inaweza kushindana na wanatoto wa Mungu. Mungu ndio mwenye kubariki wanadamu. Come out! Majini lililonena ukame kwenye uzao wako leo, jini lililonena ukame kwenye mishipa ya mirija, jini lililonena ukame kwenye kiuno chako, jini lililonena ukame kwenye uti wa mgongo, uti wa mgongo, come out! Come out! Come out! Achilia njia za watu hawa, achilia njia za watu hawa, achilia njia za watu hawa. Get out! Get out! Unavyoona hawa wanakuwa hivi ni ishara ya kila mtu aliyoko hapa, anga lako leo linashughulikiwa. Mimi naona malaika ambao wametanda, naona kama wingu linakwenda hivi na kwenda hivi. Wananiambia wako hapa, wanapotamka nguvu yangu ya malaika na nguvu yangu niliyotuma inakwenda kwenye miji yao, inakwenda kwenye miradi yao, inakwenda kwenye ofisi zao, inapita hiyo nguvu kuharibu kila kitu kilichowekwa juu ya lile anga na ile jini kutoka kuzimu, ambalo linanena ukame, ambalo linanena jangwa. Hakuna jangwa katika jina la Yesu. Hakuna jangwa kwenye familia yako katika jina la Yesu. Hakuna jangwa kwenye uzao wako katika jina la Yesu. Hakuna jangwa kwenye pesa zako. Come out. Come out. Karabashakamasika. Kataro ya jangwa. Kataro ya jangwa Bwana. Roho ya jangwa kwenye mawazo yako. Roho ya jangwa kwenye biashara yako. Roho ya jangwa iliyonenewa ili udhulumiwe, ili udhulumiwe, ili udhulumiwe ofisi yako, ili udhulumiwe ngazi yako, ili udhulumiwe cheo chako, ili udhulumiwe uzao wako. Roho ya jangwa. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Jangwa liondoke kwenye biashara zako. Jangwa liondoke kwenye ndoa yako. Jangwa liondoke kwenye nyumba yako. Jangwa liondoke kwenye miradi yako. Jangwa liondoke kwenye utumishi wako. Come out. Karabashaka masaka. Leta huyo mtu mbele huko. Unafanya naye nini huko? Come out. Karabashaka. Karabalora bashika. Karabaloria manamasaya. Jangwa bye bye. Jangwa la kizazi bye bye. Jangwa la fedha bye bye. Jangwa la huduma bye bye. Jangwa la baraka bye bye. Jangwa la faraka ya ndoa bye bye. Bye bye. Jangwa la uharibifu, jangwa liondoke la magonjwa, jangwa la taabu na shida, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Kuna mtu naona baadhi ya watu ambao sijaelewa kwa nini Kuna baadhi ya watumishi ambao sijui wanajielewa au hawajielewi, lakini nadhani walioacha njia wananena jangwa. Wananena jangwa juu ya maisha yako, naona na kazini. Wanasema huyu anajidai kwa sababu ya kazi fulani. Wakamnenea, wakakutana wawili watatu na waona, wakapatana kwenye maombi, wakaanza kunena, wasema hakika kama sisi ni watumishi wa Mungu, hakika huyu atakiona, atakiona. Wakawa wananena jangwa, kumbe wanasaidiwa na ile roho ya kuzimu inayoitwa jini ambayo limetumwa. Kwa hiyo limewajia mawazo yao, wakatafsiriwa vibaya, wakaanza kunena jangwa. Wamenena jangwa kwenye kampuni yako, jangwa kwenye kazi yako, wamenena jangwa kwa watoto wako kama sehemu ya kukukomoa, wamenena jangwa kwenye kazi yako kama sehemu ya kukukomoa. Nasema hilo jangwa liondoke kwa mamlaka niliyopewa, hilo jangwa liondoke kwenye kazi zako, kwenye utu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye magonjwa, hilo jangwa linalosubiri liondoke, halitatoa matokeo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Come out. Come out. Come out. Naona baadhi ya kampuni ama taasisi, naona kazi ambazo kuna watu walipokuja wakaona wivu kwa sababu walichokuwa nataka wakukipata kwako, wakakunenea mabaya. Lakini wana muunganiko ni watu ambao waliokuwa wanaujua utumishi, wakakunenea jangwa, wakasema atafarakana nao, watafarakana nao, watafarakana na hiyo madhabahu, watafarakana na hiyo kazi. Atarudi tu, atakuwa hapa tu, atatufuata tu. Na kataa, kataa hilo jangwa, kataa hilo jangwa, kataa hiyo maneno ya jangwa, kataa hiyo laana, haitakupata kwa jina la Yesu. Na hilo jini linapigwa, na hiyo jini linapigwa, na hilo jini linapigwa, jini la jangwa, jini la faraka, jini la mauti, jini la ufilisi, jini la maskini, linapigwa, linapigwa, linapigwa. Come out. Come out. Jesus. Sante Bwana. Sante Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu. Sante Bwana. Ana kuna mtu kwenye uti wa mgongo ulikuwa na shida. Wakati naita naona mtu anaguswa na Mungu. Naona mgongo wako unafunguliwa. Na mtu mwingine ana shida ya mirija ya kizazi. Alafu kuna kitu nakiona ilikuwa kimekaa hapa kwenye kiuno. Huyo mtu anafunguliwa. Anawekwa huru kabisa. Na ni tayari kuconceive, tayari kwenye uzao kabisa, na itakuwa muujiza wa ajabu. Watu watakuwa wanafuata mara mbili mbili, ni kweli ama ni kweli ama ni kweli ama, na mgongo wako umeponywa.